Mahakama ya juu nchini imeafiki ushindi wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru katika uchaguzi wa mwaka 2017. Kesi ya kupinga ushindi wa gavana Waiguru ilikuwa imewasilishwa mahakamani na aliyegombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua.
Katika uamuzi uliosomwa na jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola kwa niaba ya wenzake, mahakama hiyo iliamua kuwa mahakama ya rufaa kwa kupuuza baadhi ya nukta muhimu kwenye kesi hiyo ilifanya makosa. Jaji Lenaola amesema hatua ya mahakama ya rufaa ya kupuuza muda uliowekwa kisheria kwa ajili ya kuamua kesi za uchaguzi ilikuwa ni ukiukaji wa sheria.
At paragraph 44, we specifically faulted the Court of Appeal because in the first appeal, the Court of Appeal knew very well that the time frame under Article 105 had been exhausted, yet they referred the parties back to the High Court, well knowing that there was no possibility, humanly possible, for the matter to be determined at the High Court within the period.
And I hope that she'll be able to put this matter to rest and allow the Kirinyaga people to have the choice of leaders that they chose themselves. And 2022 akiona anataka kiti, tukutane kwa uwanja.